Okay. Alright. Mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, wenye nyumba na wenye vyumba, hizi ni jioni zetu nyingine tena. Tumekutanishwa kwa upendo uliopitiliza kwenye jioni ya 13, na hiyo ni August 2025.
Oh yeah.
Yes, hii ni sauti ya Millard Ayo, pembeni yake yuko Frida Amani pamoja na Vido Vidox.
Mila tena.
Atakuwa Millard Dabo Dabo.
Mimi tena mimi na ubaya ukiniita Millard, nitakuwa nimekosea wapi jamani? Kuna majina ukiitwa yanakuwa yana make sense.
Eh?
Kabisa, anaashiria hela, anaashiria utajiri.
La mafanikio, umejipata nini? Kuna namna hivi.
Ah, kirai, eh?
Alafu kuna majina
Sasa hapo hatuyasema sababu hayo majina watu wanayo. Yaani ndo kazi inakuwa ngumu.
Hatari.
hatari sana.
Kajichanganya niko naye.
Eh.
Majina gani hayo jamani? Ngumu.
Noma sana.
Mko salama kabisa?
Bado tuko poa.
Eh, bana, sisi tuko salama fresh.
God is good, eh?
God is good, God is good all the time.
All the time. Yes, kuna kauli moja nilikutana nayo inasema ukiwa strong, very very strong, yani wewe ni noma, appear weak.
Eh.
Ukiwa na maguvu sana, jitokeze kama mtu ambaye weak, kwa Kiswahili tusemeje?
Eh.
Mtu ambaye
Dhaifu.
Dhaifu.
yes, appear, jitokeze dhaifu, si ndio? Lakini pia ukiwa dhaifu sana, appear strong. Hiyo ni theory, mnaiongeleaje hapo? Yaani wewe ukiwa dhaifu, appear kama una manguvu. Ukiwa una manguvu sana, appear kama dhaifu. Nyie kwani mnapata nini mkisikia kitu kama hicho?
Kwamba kama unaingia sehemu, hata kama unajua una nguvu ya kutetemesha vipi, chill kwanza.
Vunga.
Usionyeshe nguvu zako. Vunga.
Au kwa lugha nyingine, jishushe, nyenyekea. Sehemu ambayo ulitakiwa kujikweza, wewe nyenyekea, jishushe.
Nase.
Na sehemu ambayo unatakiwa
Na kama kuna sehemu ambayo unaenda afu unajua kabisa wewe ni mnyonge, sio mfukoni, sio wapi, inabidi appear strong, kuwa na confidence.
Appear strong.
Onesha kama ni mtu fulani hivi unajiweza.
Tamba.
Sema inategemea lakini na wapi na wapi au popote pale in general.
Inategemeana na tukio gani.
Usiende kwenda kutamba pale Lugalo.
Mwenzangu. Panakupa shida kidogo.
Unajijua wewe mnyonge afu unapita pale kwa tambo na tena unafanya na mambo ambayo hayaruhusiwi. Utatupigia simu.
Sema hiyo theory nahisi kama ni nzuri hivi tukiapply kwenye maisha yetu. Naweza ikakuprotect kwenye vitu vingi sana.
Of course.
Sometimes pale nafsi yako ambavyo unajua wakati una hustle, unapambana, hauoni kabisa, unaona kama mwanga hauonekani.
Yeah.
Ukiwa na ile confidence ya kuamini kwamba mwanga utapatikana baadaye, unaweza ukafanikiwa.
Ni kweli.
Ni rahisi sana kuliko ukiwa unaenda mahali una uoga uoga, hauna nguvu, yani haujiwezi kabisa.
Kuna baadhi ya washikaji zetu au marafiki zetu ambao tunafahamiana kwamba hawakuwa na uwezo wa kifedha, lakini walikuwa wana uwezo wa kujiamini, walikuwa wana uwezo wa kutaka kuingia sehemu yoyote hata kama sio pa hadhi yake, au kuzungumza na mtu yoyote hata kama sio wa hadhi yake. Kwa mfano unaweza kukuta kuna watu tu ambao pia wamefanikiwa kwa namna hiyo. Hajulikani, hana jina lolote, lakini amemuona tajiri fulani yuko sehemu. Kila mtu anagwaya kwenda kumfuata tajiri, kwenda kumsemesha.
Kwenda kumsemesha.
Lakini yeye kaenda pale kifua mbele, full confidence, na akapata line. Tajiri akamsikiliza na akabadilishana namba zake za simu, na wana chat naye, wanaongea, wanawasiliana.
Baadaye akabadilisha maisha yake. Zinatokea hizo.
Baadaye maisha yake yanabadilika.
Of course, of course.
Yeah.
So jitengeneze hivyo. Hiyo haina tofauti sana na ambavyo unajua watu wengi, kwa mfano ukiwa una mia nini umebanwa labda popote pale unabidi uingie washroom haraka haraka. Unatafuta washroom ya kulipia 100 shilingi ngapi, lakini unaweza ukaingia 5 star hotel ukaingia chooni na ukatoka na hamna mtu asikusemesha, na ni bure yani.
Bure.
Na isiwe ni tatizo, ni uoga tu. Yani hawana walinzi, hawana tabu na wewe na nini. Maybe kama utakuwa umekaa kichafuchafu sana labda anaweza akajiuliza, si ndio? Lakini if you just look nice nini.
Kweli?
Kuna washikaji zetu ambao kwa mfano kama pale Dodoma kila mtu amevaa kaunda suti. So ukikutana na mtu mpiga hivyo unapiga zako wewe kaunda suti yako ndo unakuwa unatembea nazo, unaingia popote kinyamwezi tu, shida iko wapi? Na
Lakini ile kauli yako ulosema, angalia na maeneo, angalia na mazingira, usijichanganye pia.
kuna sehemu nyingine kweli unaweza ukajichanganya pakazidi.
No, lakini kama ni sehemu ambayo unaweza ukaingia haujavunja sheria. Hapa tunazungumzia ni kwenye kujiamini.
Yeah. Ni kwenye kujiamini zaidi. Si ndio, eh? Na kujiongeza.
Yeah.
Kuingia sehemu ambayo inawezekana kwa unyonge wako ungejishtukia sana kuingia. Lakini ukaingia bila kujishtukia na ukajiamini na ukapenya. Inawezekana.
Of course.
Inawezekana.
Good stuff for gone.
Lakini overconfidence sio poa pia.
Confidence kuna ujinga.
Confidence isipitilize pia.
Ikizidi inakuwa tatizo pia, eh.
Inakuwaga shida.
Sasa unajuaje hapa imezidi au imekaa sawa? Kabla tujajichanganya.
Kuna nani nyingi, lakini nadhani pia pale ambapo unaona uwasikizi wengine au unataka tu wewe ndio uongee, hapo imezidi.
Hapo imezidi kidogo.
Wakati mwingine kuna nafasi ya watu wengine kukufundisha wewe, kwa sababu kwenye maisha pia tunajifunza kila siku.
Kweli.
Inaweza kawa una pesa nyingi, inawezekana umetembea sana manchi mengi, inawezekana unajua vitu vingi, lakini bado kuna vitu hujui.
Vingi tu.
Na unaweza ukakutana na mtu ambaye umemzidi kila kitu, pesa, kusafiri, na akawa anajua vitu ambavyo wewe huvijui. Kwa hiyo overconfidence sio poa.
Ndio, kama kwa mfano watu ambao wanaendaga kupanda mamilima labda ya nini, wenye nguvu zao za kujidai wana hike na nini, wale nguvu za lazima zile wale. Wakiendaga kule inabidi wakutane na watu ambao wanajua kwamba milima saa nyingine inagongewa hodi. Unajua hilo? Milima inagongewa hodi, milima inaombwa. Jamani, tunaomba tuingie humu ndani na turudi salama, tujichanganye. People do that. Yaani unyanyuke leo hii ukaenda ukapanda zako tu mlima hivi kikawaida.
Okay.
Hapana. Lazima kuna system, kuna rules za kule, lakini you can't know.
Okay.
So you might be very rich. Unaona kwenye mazoezi sasa hivi ndo nianze kuhike nini, kuchangamsha mwili, ukahike zako Pugu wewe.
Aulizi wenyeji.
Hujagonga, hujafanya nini? Hapana, vitu vina wenyewe.
Ni kama ile tu unafika mahali unakuta watu wamekaa, usalimii, unapita, unajifanya unapajua unakoenda. Alafu unakuta pameandikwa hamna njia.
Mchezo nini?
Unarudije pale?
Noma.
Hiyo
Kwenye hali ya unyenyekevu kuna vitu vingi, kuna raha.
yeah.
Yaani ukiwa mnyenyekevu, ukiwa mtu wa kujishusha, unajifunza zaidi na nini. Hapa namaanisha unyenyekevu, sisemee unyonge. Maana ni vitu viwili tofauti.
Big time.
Yaani usiwe mnyonge ila kuwa mnyenyekevu.
Yeah.
Ukihisi unastahili unaweza kuomba ukaulizia.
Ukaipambania, lakini isiwe pia kama attack or whatever.
Yes.
Ikawa imekaa imechill tu.
Kabisa.
Hapo pia tujifunze pia kusikiliza sana. Unajua kuna watu tuna midomo, labda unapenda sana kuongea.
Yeah.
So ukienda ukijiona kama ni mtu labda unapenda sana kuongea, ukifika mahali ili sio karopoka ropoka usisikilize, shika hata simu. Avoid hizo mambo. Unajua zile mtu tu anaanza kuongea ukampandia juu au ukaongea naye ukafanya nini. Kuna watu wengine wanakuchora tu, wanakuangalia. Na ndio maana mara nyingi ukikaa na mtu ambaye anaonekana very successful, amefanikiwa, matajiri, unapiga nayo story, unaweza ukatoka nje ukawaambia washikaji zako, sema yule jamaa unajua hayuko kama ana akili yule, ile hela ni zake nini, kumbe ni tajiri, anakuchora tu, anakusikiliza. Cause ain't no way somebody anafika kwenye ukuu au mahali fulani bila kuwa na kitu.
Kweli.
Yeah.
Yaani huwezi ukatoka huko ukamuona Millard, ndo huyu Millard Ayo yuko hapa alipo, alafu ukaongea naye ukahisi huyu ni mjinga. Kuna kitu anacho kikubwa sana kimemsababisha akafika hapo.
Of course. Na mnaga mwenye hela mjinga.
Hakuna.
Yaani usimwone mtu yeyote ana hela ukasema huyu mjinga mjinga hakuna.
Hakuna. Yaani hata Mungu tu akikubariki ukazaliwa kwenye sehemu ya hela sio mjinga. Kama tunataka kusema wale waliozaliwa kwenye utajiri ndio wajinga, hata hao tu pia.
Unaweza kusema au bosi ajuage hesabu sijui nini. Sio mjinga.
Hakuna, people know, people know.
Labda vitu vinampitia tu.
So somo leo hilo.
Okay. Basi sawa.
Oh yeah.
Ikumbatie Clouds, ikumbatie Amplifier, ishikilie Amplifier. Tuko na wewe mpaka 12 jioni kukupitishia kurasa 4 za Amplifier.